Wakati Pablo anaichukua na hivi sasa namna ambavyo rotation ya wachezaji inavyofanyika, pengine Simba sasa wanaweza wakawa wanaanza kuwatikisa watu, manake kuna muda hapa Ambangile kwa tunazungumza ile Simba ya biriani kama imepotea, sio Simba ile George Ambangile.
Wewe Simba kweli wameimarika na sasa hivi wanacheza vizuri na hata uwanjani unaona nini ambacho wanakifanya.
Ndio.
Timu pia imekuwa ina kasi, wanazuia vizuri, wanatengeneza nafasi, wanazitumia pia. Yes, kweli mpaka sasa hivi naona kweli Simba imeimarika, lakini siku zote timu yoyote hata ikiimarika vipi bado kuna chumba cha kuboresha zaidi na zaidi. Kwa kwangu mimi naamini bado Pablo anafanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi kuimarisha zaidi na zaidi ya zaidi. Mpaka sasa ilipofikia, nafikiri hata mashabiki wengi wa Simba wanaona yes, sasa hivi timu yetu iko tayari kushindana.
Na George, kwa jicho lako, namna ambavyo Sakho nakumbuka hapa na naikumbuka kauli yako, na hii kauli nitaenda nayo mwaka huu wa 2022 ulizungumza kwamba kwa nini wachezaji waliopo wasipewe chumba zaidi cha kuonekana zaidi. Ile kauli yako ulikuwa unamaanisha nini? Na kwa Sakho naliona hili, licha ya kwamba mimi nilikuwa namwekea taswira nikimpa 30%, 60, na hivi sasa kadiri mambo yanavyozidi kwenda nampa 80%. Lakini lengo ni swali langu tu la msingi kwako, kitu gani ambacho ulikiona zaidi?
Mimi naamini nakumbuka na swali lako kubwa lilikuwa ni kwamba Simba kuhamia kwenye usajili na hao wachezaji ambao waliletwa inabidi waondolewe. Mimi nilikuwa naamini zaidi kwenye kazi ya kufanyika uwanja wa mazoezi kwa sababu tangu dirisha la usajili ilivyofunguliwa Desemba 15, Yes, 16 Simba walikuwa wamecheza idadi ya mechi haziwezi kuzidi mechi 12 kwenye
Ndio. 16.
Yeah, zaidi hapo.
mashindano yote, hazikuzidi mechi 12. Kwa hiyo nilivyoona watu wengi sana wamekimbilia kwenye dirisha la usajili kuliko kuboresha kile ambacho walichokuwa nacho, kidogo mimi nilishtuka kwa sababu ninaamini katika mechi 12 ni ngumu sana kuweza kuona eti wapi na wapi ambapo tuna mapungufu mengi sana. Unahitaji mechi za kutosha na unahitaji na kocha ndo kwanza amekuja tena mwingine mpya, anahitaji training session kujua wachezaji nini wanachokihitaji. Na ukiacha hivyo pia, hata kama Simba wangekuwa labda wamecheza msimu mzima, bado wajua kuna wachezaji wengine wanachukua muda kuseto, kutulia na kujua nini wanachokifanya. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa tu wamejaliwa tu, yani akisajiliwa moto anauwasha hapo hapo, hahitaji muda wala nini. Lakini kuna wachezaji wengine wanahitaji muda pia. Hawa wachezaji tunachojisaulisha muda mwingine ni kwamba ni binadamu na pia wapo kazini kama kazi zingine. Leo hii Mkai unaweza ukahamia Sky Sport, utahitaji labda muda wa kuseto.
Yeah, ndio.
Mwanaidi anaweza akahamia hapo kauwasha moja kwa moja, yani amefiti pale pale. Kwa hata ni kama kazi zingine, unaweza ukahamia katika kampuni nyingine ya utendaji kazi ukahitaji muda kidogo kuzoea wale wafanyakazi wenzako, ujue wanafanyaje kazi, then baadaye unakuwa nayo uko vizuri. Ama unaweza ukahamia hapo kaona hii mbona mimi na fresh tu moja kwa moja, ni kama vile ulikuwepo katika hiyo kampuni katika miaka mingi. Kwa ni sawa pia katika timu za mpira wa miguu ni hivyo hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji wakisajiliwa wanauwasha hapo hapo, ni kama labda Inonga ametua Simba hajahitaji muda, yani umeona tu yani anacheza kama utasema labda Simba huu ni msimu wake wa tatu au wa nne. Then kuna wachezaji ndio kama huyo Sakho alihitaji pia muda, alihitaji training session, ajue wenzake wanacheza vipi, labda mazingira ya Tanzania yako vipi, mpira wa Tanzania unachezwa kwa namna gani.
Ndio.
Then unamuona of course kuna wengine yani anaweza akachukua hata miaka miwili, yani kama hayupo hayupo tu, yani kama haipo haipo tu, na sio kwamba kwa sababu labda hana uwezo. Aliwahi kusema Rafa Benitez, sio kila mchezaji mzuri atafiti katika timu nzuri. Yaani haiwezekani. Yaani kuna wachezaji wengine ni mzuri lakini mambo hapo yanashindikana. Mfano rahisi tu ilikuwa kipindi kile Yanga alivyomsajili Juma Balinya. Yaani yes,
Alikuwa top scorer Uganda kule. Ndio.
yani haikuwezekana tu. Then alivyoondoka alikwenda sehemu nyingine akaanza tena kuweka mpira wavuni. Ama labda ilivyokuwa Simba alivyomsajili Mavugo. Ametoka zake Burundi misimu miwili mfululizo, kapiga magoli mengi sana, yapungua hata magoli 40 katika misimu miwili. Kaja hapa Simba, yaani vitu havipo tu. Kwa hiyo kwa wachezaji muda mwingine mi inapokuja swala la usajili ninaelewa. Unaweza kusajili mchezaji huko mzuri, kaja hapa inashindikana, ama msajili mchezaji ambaye huko alipotoka hata watu wa huko wanasema Wewe umemsajili vipi mchezaji wa kawaida? Anakuja kwako huko anakiwasha kweli kweli, hata alipotoka anakuwa anashangaa yani imekuwaje? So wachezaji ndio wako kama hivyo, yani hawa sio PlayStation au marobot, ni binadamu ambao kuna factor nyingi sana ambazo zinamhitaji mchezaji aperform vizuri. Moja, kuaminiwa kwa kocha, aaminiwe na kocha wake. Mbili, yeye mwenyewe awe na imani na uwezo wake. Tatu, uimara wa akili yake kwamba okay, nimekuja kwenye timu kubwa, labda naanza kulinganishwa na wachezaji fulani, au nimekuja kuziba nafasi ya wachezaji fulani. Unaanza kuangalia clip za wale wachezaji, unaona kumbe ni walikuwa hatari kweli kweli, mimi ndo nakuja kuvaa viatu vyao. Kwa hiyo unahitaji ule uimara pia wa kiakili. Ya nne, unahitaji uwe na bahati, usipate injury, uwe fiti ili uweze kucheza. Tano, uombe pattern mwalimu anaoitumia, unaweza kuadapt haraka sana na kuweza kuperform. Kwa hiyo yani ukiacha tu maneno yetu ya nje ya uwanja, mpaka mchezaji pia perform, kuna vitu vingi sana lazima vifanyike umuone anacheza vizuri.
Sawa sawa.